Hatembei na kila mtu isipokuwa ni yule atakaye agana naye. Sasa tukuulize, wewe umeagana na Bwana? Na kama uliagana haukuelewa maana ya agano, na kama ulielewa maana ya agano, basi aidha ulilivunja, kalivunja hapo katikati. Na agano unapolivunja bila utaratibu lina madhara. Kuna madhara ambayo unaweza ukayapata. Hayo ndio madhara wanayoyapata Wakristo. Haleluya! Kuna madhara ambayo Wakristo wanayapata kwa sababu wanaingia kwenye agano na Mungu, patano na Mungu, alafu wanalivunja bila utaratibu wowote ule. Sasa kuna madhara ambayo huwa wanayapata. Na wakati mwingine, ngoja nikuonyeshe kwanza habari ya agano. Biblia inasema kuhusu habari ya agano. Kwanza, agano maana yake ni nini? Agano ni patano. Agano ni patano la bayana ya mtu na mtu, mtu huyu na mtu huyu, kama wanandoa wanavyopatana. Lakini kabla hujafikia kwenye ndoa, una mambo fulani ya kumwangalia mtu. Unamwangalia, ukiona mwehu mwehu hivi, huwezi ukaingia kwenye agano naye, kupatana naye, si ndio? Ili upatane naye ni lazima kwanza aonyeshe uaminifu ambao utakupelekea wewe kwamba hapa naingia kujifungamanisha naye, na nikijifungamanisha naye sina mashaka naye. Nataka nikwambie hivi, na Mungu yuko hivyo. Nataka nikwambie na Mungu yupo hivyo. Mungu haweki agano pia na kila mtu. Yaani licha hii ya kwamba nimeokoka na kwenda mbinguni, mbinguni utaenda, lakini kuna maisha hapa duniani ambayo tunahitaji kuyaishi, na kwa hayo tufanikiwe, na kwa hayo ili tuweze kuishi kwenye zile baraka. Tofauti na watu wanaoimba nyimbo nasubiria baraka kutoka kwako. Sisi hatusubiri baraka. Mwambie mwenzako, sisi hatusubiri baraka. Biblia inasema hivi, Mungu aliyewabariki baraka zote za rohoni, yani mmeshindiliwa, aliyewajaziliza baraka zote za rohoni. Yani tulipookoka tu tulishashindiliwa baraka za kila namna tayari, za rohoni na za mwilini, za pesa, za magari, za nyumba, za viwanja, za mashamba. Baraka zote zimo ndani ya agano, na agano hilo ni lile agano aliloagana Mungu na baba zetu wa imani. Baba yetu Ibrahimu aliagana naye, ambaye ni baba yetu wa imani, na baraka hizo zote ziko humo, na sisi tumezipokea kwa imani kupitia Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo hatusubiri sisi baraka, baraka tunazo, ila kwenye kutembea, kwenye mtembeo, Mungu hatembei na kila mtu, na Mungu haendi na kila mtu. Anakwenda na mtu au anatembea na mtu ambaye ameagana naye, amepatana naye. Unapoingia kwenye agano lolote, ama na shetani ama na Mungu, linaanza kufanya kazi muda huo huo. Yaani ukiingia kupatana na mashetani, lile patano linaanza kufanya kazi, kutekelezwa muda huo huo. Ukiingia kwa washirikina, kwa waganga wa kienyeji, yani wachawi, ukiingia kwa wachawi hao, hilo patano mkipatana tu linaanza kuleta matokeo muda huo huo. Tusiwe watu ambao ni wa kuomba. Kuna maombi mengine ambayo nimegundua tunaomba kwa maana ya kama sisi ni wahitaji sana, ni kama wakati mwingine ni wasumbufu mbele za Mungu. Hivyo utajisikiaje mwanao kila saa, baba naomba, baba naomba hichi, baba naomba, sina daftari, sina gari, sina naomba, baba naomba. Tumeonyesha uhitaji wetu sana kwa Mungu. Lazima, yani Mungu mbinguni wakati tunamvuruga, tunamchosha. Kwa hatuombi kwa, ndio maana hapa kanisani umeona kila tulichoomba ambacho ni cha makusudi ya Mungu kinafanyika. Kila unachoomba cha makusudi, chenye kusudi, yani ambacho kinapita kwenye kusudi la Mungu lazima kifanyike au lazima kitiki.
Kila ambacho sio cha makusudi au sio cha wakati huo kinawekwa tu pembeni. Mmoja hivi, yani hajasugua miguu, amekaa tu pale, amekaa sasa, naomba Baba katika jina Yesu, naomba niolewe na mzungu, niolewe na mzungu, niolewe na mzungu. Hata wazungu hawapitaki baba anasema na imani. Hapana, lazima unapoomba kama mwanamke habari ya mzungu, kuolewa na mzungu, lazima angalau ukae karibu na mazingira ambayo wakati mwingine yamkini wazungu wanakuwepo. Sio, mnanielewa? Lazima unapoomba habari ya wazungu uelewe kwamba hayo maeneo pia wazungu wanapatikanikaga. Sio swala tu la imani kwamba Mungu atakuletea mzungu kule Izumbwe, kule nani, kule Umalila, kule ndani ndani sana kabisa. Haleluya! Sasa watu ambao wanatembea kwenye maagano ndio wale ambao unaona hata akija kanisani unasikia, baba, mwanao nimefika hapa, na bila shaka wewe unajua ambacho nimeijia, kwa sababu wewe unaelewa mimi ni mtoto wako, na kama mimi mwanao unaelewa mahitaji ambayo mimi ninayo. Si kama tunaelewana? Huyo ni mtoto anaongea na baba yake, na baba anaelewa. Nani asiyejua mahitaji ya mwanae shuleni hapa? Yaani kila saa ataongea, naomba madaftari, naomba madaftari, kesho naomba madaftari, naomba madaftari, kesho naomba madaftari, naomba madaftari, naomba madaftari, kesho naomba peni. Hapana. Vinaeleweka kwamba vinanunuliwa wakati mwanzo labda wa mwaka au katikati ya mwaka na mwisho wa mwaka. Vinaeleweka kwa sababu huyu ni mtoto wa Mwansile. Mwansile anajua wajibu wake kwa mtoto. Kwa nini kuna vitu ambavyo havifanyiki kwetu? Kwa sababu hatutembei kwenye kusudi, hatutembei kwenye agano. Na watu ambao wana hofu ya Mungu ni watu walioagana. Ukiagana na Mungu kwamba Mungu ninaagana au napatana na wewe, Mungu na yeye pia analiangalia agano. Je, unalifanya? Unalifuatilia? Na yeye Mungu huwa analifuatilia patano, analifuatilia agano ambalo mlipatana naye ili aanze kutimiza ndani ya agano. Kwa hiyo utakuwa sio mtu mwenye maombi mengi ambayo hayana maana, hayana tija. Wewe kwa sababu umekaa kwenye agano na unatembea kwenye lile kusudi, kazi Mungu itakuwa ni kazi yake yeye kutimiza, kufanya, kutimiza, kufanya. Analiangalia agano, alafu wewe unalifanya, yeye anatimiza. Kazi yake inakuwa ni kutimiza. Labda nikupe mfano, wanawake mko hapa, hili agano linagusa mahali pote, wanawake wenye watoto, wababa wenye watoto, vijana mnaokusudia kuoa, vijana mnaokusudia kuolewa. Kuna vitu Mungu hawezi akafanya kwetu, kwa sababu ndio Mungu anaweza kaahidi, mimi nitafanya hivi, katika ahadi zake zile 3000 na ahadi zake Mungu zile alizoahidi, takubariki, takulinda, tafanya hivi, 3000 na upuzi. Kuna vitu Mungu hawezi kuvifanya kwetu. Sema eh. Kwa nini hawezi akafanya? Kwa sababu anaona huyu mtu ni kichaa, ni mwehu. Kwa Mungu huwa anaangalia kwanza, nifanye ama nisifanye kwa huyu. So unakuta kuna mtu ana huko anafanya huko afanye. Lazima tuangalie hapo. Mimi ndio nimeshtuka. Oa huyu mama mmoja, ulimwangalia, kamcheki, kamtafuta, kamtumia message, kamzumu, alafu kamwamini. Umenielewa? Ulipomwamini ndipo kaweka naye hilo agano. Kwetu huku kibibilia linaitwa hivi: alichofunganisha mwanadamu. Mke kama ni wa kwako baba, hata angekuja panya wa kichawi ambaye umeweka agano mbele za Bwana, yani nakuambia mwachani. Haleluya! Hiyo ndio maana ya agano. Lakini agano lolote utakaloingia lilikuwa si Hii tegemea vurugu hapo mbele, ni unabii wa vurugu na vita hapo mbele, ni kuachana, ndio maana yake afu kwa vita. Oh, haleluya, sema amina. Hivyo nataka nikuambie mchana huu wa leo, oh, hauruhusiwi kuweka agano na kila mtu. Mshike mwenzako mkono, mwambie hatupaswi kuanzia leo. Nasema hivi, kuanzia sasa hauruhusiwi, ni marufuku kuweka agano na kila mtu, kupatana na kila mtu ni marufuku. Sema madhabahu imesema ni marufuku kupatana, kuagana na kila unayemuona. Maagano mengine ni maneno tu, maagano mengine ni chakula. Na wafanyabiashara wowote wanapotaka wafanye biashara, wanapoitana kwenye habari ya biashara zao, lazima waitane kwenye hoteli fulani, waitane mahali fulani. Halo, wanaitana wapi? Kwenye eneo fulani. Unaambiwa tunywe soda bwana, haleluya, au tule chakula hapa, alafu ndio tuzungumze, si ndio? Ni mapatano yale. Mkaka yeyote anayetaka dada au binti fulani lazima anaitana mahali fulani, si ndio brother? Alafu anamlisha chakula. So wewe chakula, soda, maji, nikwambie usividharau vitu hivyo. Usividharau vitu hivyo, narudia kwa usividharau vitu hivyo. Watu wanaingia kwenye maagano kwa vitu hivyo. Wewe ushangai, unalikaka limoja ulikuwa ulipendi kabisa, yaani unaona sura kama ngumu kama ngumi. Kitendo cha kumlia soda tu, unaanza ukirudi nyumbani unaanza kumtafakari na kumkumbuka kumbuka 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 kumbuka. Amekupa ni kazawadi, amekoroga. Haleluya! Yaani hakuna agano pasipo sadaka, hakuna agano pasipo madhabahu. Madhabahu wakati mwingine inaweza ikawa ni ile pale mlipokutana, na sadaka inaweza ikawa ni kile alichokupatia. 29, mwambia wewe, anzia 29.
Mstari 29. Yakobo akapika chakula cha dengu.
Yakobo akapika chakula cha dengu. Nyie mnaokula kula chakula cha dengu.
Esau akaja kutoka
Sawa, akaja kutoka wapi?
nyikani, naye alikuwa amechoka sana.
Akawa amechoka sana. Angalia sana.
Mstari wa 30.
Jamani, fungua macho yako. Nasema hivi, usipende kula kila mahali. Usipende kula kila mahali. Kwa mfano misibani, wapi umekaribishwa, basi nikwambie kitu, kama unakula usisahau kuombea. Ombea kweli kweli kiroho, mpaka waseme mmemruhusu huyu kuombea, chakula kitapoa. Lakini ni kwa faida yako, ni kwa faida yako. Haleluya! Hapo hapo rafiki, ndio.
Esau akamwambia Yakobo,
Esau akamwambia Yakobo, tafadhali, zimegongana, tafadhali
tafadhali unipe hicho chakula.
unipe hiko chakula,
Tafadhali unipe hicho chakula
nipe hicho chakula
cha kudumu chekundu nile, kwa kuwa nina njaa,
cha chekundu nile, kwa kuwa nina njaa mimi, nazimia mimi.
ninazimia mimi.
Akifanyako na njaa sana dada, nina kiu ya soda, ndio umekaribishwa hapo. Nina kiu ya maji, ndio umekaribishwa hapo. Wenzako wameimbilizia, na wewe si kuimbilizia kwetu, wamenenea, kuimbilizia, wamenenea. Mwanangu, watachukua kipawa chako, watachukua heshima yako, watachukua uzuri wako. Na ndio maana baada ya kikao kile, baada ya kutoka pale, mambo yamevurugwa, mambo yameenda tofauti. Uliuza utu wako kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya kiu, kwa sababu ya kipwepwe, kimwemue, haraka haraka, nataka kula, nataka. Uombee, hata kuombea wewe mlokole. Ombea, unapoombea unavunja baadhi ya vitu vibaya. Maji tu, chakula chekundu.
Kwa hiyo walimuita jina lake Edom.
Ndio.
Mstari 31.
31.
Yakobo akamwambia,
Yakobo akamwambia, Kwanza
kwanza Niuzie leo haki yako
niuzie leo haki yako.
Ya mzaliwa wa kwanza.
Tayari tumevuka kwenye chakula, sasa tupo kwenye maneno. Na natafuta eneo lolote. Tayari tumevuka kwenye chakula, tupo kwenye issue inayoitwa mapatano. Maneno anamuingiza mwenyewe na yeye haoni thamani ya anachokisema au haelewi mwenyewe anachokisema. Ndio.
Kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Kwanza niuzie leo haki yako Ya mzaliwa wa kwanza.
Ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa.
Esau akasema hivi, tazama, Mimi niko nani aliyekuambia unakufa wewe kwa ajili ya njaa?
Itanifaa nini haki hii ya uzazi?
Itanifaa nini mimi kwa ajili ya
Haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza.
Ndio. Uniapie kwanza.
Naye akamwapia.
Naye akamwapia.
Akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Akamuuzia Yakobo haki yake ya nini?
Ya mzaliwa wa kwanza.
Usiingie agano na kila mtu mpendwa. Usipatane, usifanye hivyo. Hayo yanaitwa mapatano mabaya. Agano baya halifai kabisa.
Yakobo akampa Esau mkate.
Yakobo akampa Esau mkate. Mkate tu umefyonza kila kitu.
Yakobo akampa Esau mkate
Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala, akanywa, kisha akaondoka, akaenda zake.
na chakula cha dengu, naye akala, akanywa, kisha akaondoka, akaenda zake. Hivyo Esau
Hivyo Esau
akaidharau haki yake
akaidharau haki yake ya mzaliwa wake wa kwanza.
ya mzaliwa wa kwanza.
Maana unaonaga wazaliwa wa kwanza wanakuwa na vita fulani fulani. Wazaliwa wa kwanza, nyosheni mikono yenu juu niwaombee kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu naombea kila mzaliwa wa kwanza hapa. Bwana Yesu umsaidie na kumwezesha. Amen. Hawajali, hujali patano, hujali agano, hujali, uogopi. Ogopa ulichopatana naye Mungu. Ogopa usikivunje kihasara. Na hata kama unavunja, vunja kama ulivyoweka. Na hakuna patano, hakuna agano pasipo madhabahu, hakuna agano pasipo sadaka, kafara, hakuna agano pasipo maneno. Oh, haleluya. Haya sasa kunywa na mimi nakunywa ku ku ku. Hapo hapo. Unanielewa ile cheers, cheers. Cheers nimeisha. Kuna watu wamepoteza maisha yao kwa namna hiyo tu. Mimi nakupa tahadhari kama mtumishi wako. Lazima uwe makini mahala popote pale. Bora ukatae. Na usipokataa omba. Sema maneno haya, Bwana Yesu kwa imani. Bwana Yesu kwa imani. Kila agano ambalo mimi nimeingia pasipo mimi kujua, Bwana Yesu naomba unisamehe kwa kweli. Naomba unisamehe. Nilikuwa sijui. Nimesababisha madhara kwa watoto, sababisha madhara kwenye familia, sababisha madhara kwenye kanisa, sababisha madhara.